Mhm.
Kutokana tunajua ligi yetu hii hapa njaa njaa, wengine wanasafiri na daladala, wengine hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta yani mtu anaweza akashawishika haraka yakatokea ya kutokea, lakini kwa hali ya Ihefu waliokuwepo nayo ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mechi siku ile ilichezwa kwa uhalisia, hakukuwa na makando kando, ndio maana akatokea yale, kwa sababu kuna mechi tunaziona nyingine nje ya 18 mwamuzi anafunika afu anakuambia nimeona.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo sasa ile ilikuwa ile yani wale wamecheza kutoka rohoni kwa sababu wana hali mbaya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unbeaten kwa mechi ile pale mimi sikushangaa kutokea vile.
Mhm. Sawa, ngoja tumsikilize shabiki mwenyewe kindakindaki wa Dar es Salaam African. Kwani zile unbeaten 49 zilikuwa za mchongo?
Pale hakuna mchongo, ila pale ni figisu figisu za mashabiki, kwa sababu mashabiki wanaona kuna bahasha.
Aha. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kilichoniuma zaidi ni ile 50 kumalizia ili kumaliza jambo letu, ile ikashindikana.
Mhm. Mm.
Ile ndio ilikuwa na mchongo, ile ilikuwa na mchongo ile wa chini chini, ndio iliyofelisha ile.
Mhm. Ndio. Mhm. Wengi wanasema eti ile keki ndio imemaliza kila kitu. Eh?
Hapana, ile keki haijamaliza kila kitu, ila pale chini kulikuwa na bahasha bahasha ya mchongo ili tusitimize zile 50.
Mhm. Bahasha, hebu niambie kwa mawazo yako, bahasha inatoka wapi?
Ile bahasha sasa si ya sisi wa mjini tunasema ya wenye bomba.
Mhm.
Kwa hiyo wenye bomba ndio wamepitisha chini chini pale, ikabidi tufelie pale.
Eh. Sasa tutizame mchezo ulichezwa na Ihefu. Sijaona makosa ambayo mmefanyiwa mpaka mshindwe ku maintain ile game. Huko bahasha imetoka au mlipewa bahasha muachie Ihefu?
Hapo yote yanawezekana kwamba bahasha imetolewa upande wa kwanza na upande wa pili ili tushindwe pale, tushindwe kutimiza ile 50.
Eh. Mhm. Sawa, tumetoka kutizama kwenye upande wa unbeaten. Hivi sasa mtazamaji wa RF Sport, tunahamia kwenye upande mwingine. Tuje kwenye baadhi ya matukio. Kuna makocha wametoka, kuna wachezaji wametoka timu moja kwenda nyingine. Juzi juzi tu Charles Boniface Mkwasa ameiachia Ruvu Shooting, na leo wanakuja kukutana na mkocha mwingine, wanaianza mechi.
Ionekane kwa leo.
Tutazame haya matukio ya baadhi ya viongozi kutoka kwenda pande hizi. Je, kuna manufaa ama kuna tija kwa ligi yetu ya Tanzania?
Hilo lipo duniani kote. Mpira wa kisasa sasa hivi kocha kutoka sehemu moja kwenda nyingine au mchezaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine lipo duniani kote, na ndio maana unakuta Mkwasa sio mara ya kwanza. Kuna kipindi nahisi alitingisha kiberiti pia kama anaondoka.
Mhm.
Sasa hii naona kaondoka kweli, lakini kwa upande wa makocha sishangai sana, kwa sababu unakuta kocha anaingia kwenye timu, anafika nusu msimu, anatoka, anaenda timu nyingine hivyo. Lakini kwa upande wa Ruvu kwamba labda wameleta kocha mwingine, mimi sioni kama labda shida kwa Ruvu pale ni kocha.
Mm. Mhm.
Ruvu wachezaji wake wanakuaga ni wale wa kawaida sana, watovu wa nidhamu, waliokosea kwenye klabu nyingine wakasimamishwa, unakuta ndo wana nini, wanawachukua wao.
Ndiyo.
Yaani hata umlete Jose Mourinho pale, hata umlete Klopp, kwa Ruvu na ligi yetu ilivyo hivi ni ngumu sana, na asipoangalia msimu huu watabaki tu na msemaji na kelele zake, lakini wanaweza wakawa wameshuka daraja.
Mm. Barbara Gonzalez, mchezaji mkuu wa Simba, anang'oa manyanga. Hivi unadhani kwa miaka ambayo ameitumikia Simba Sport Club, mafanikio aliyoyaleta ni sahihi kwa kipindi hiki kuweza kuondoka?
Simba ni taasisi kubwa.
Mhm.
Simba ni yani tuseme ni kitu kikubwa. Ataondoka mtu, atakuja mwingine, atafanya nini? Japo kwa mimi kuna pigo kidogo ni limenigusa kwamba Barbara ni mapema sana, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ameyatengeneza.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande mwingine, kwa nilivyoelewa mimi, kujiuzuru kwa Barbara kidogo kumenipa kamoyo kidogo. Kwa mfano, kuna mambo anatakiwa sasa hivi kabla hajajiuzuru, maana si anajiuzuru baada ya mwezi mmoja, atasimamia usajili, atakuja atasimamia uchaguzi, alafu baada hapo ndio anafanyaje, anajiuzuru.
Mm. Januari. Mhm. Mhm. Ndio ondoka.
Maana yake ni kwamba katiba na hisi ndio inavyotaka kwamba mtu ambaye anajiuzuru labda anaondoka kwa makasiriko, anaondoka moja kwa moja, yaani nimejiuzuru, nimeachia ngazi kama Mkwasa alichofanya.
Mhm. Ndio.
Lakini Barbara mbona anajiuzuru, lakini ni baada ya mwezi mmoja, ni kwamba kuna vitu baadhi anavisimamia.
Mhm.
Maana yake nilivyoelewa, kwa uelewa wangu mdogo, Barbara katiba huenda inadai yeye ajiuzuru kama nkuteuliwa ateuliwe upya.
Mhm.
Ndio maana sasa hivi atasimamia usajili na atasimamia nini? Uchaguzi.
Ndio.
Ila kama uchaguzi utapita wakamrejesha akaendelea na shughuli zake, mimi nitaona inaleta afya zaidi.
Tuje kwenye dirisha ambalo limeweza kufunguliwa. Jana nimesikia tetesi kwamba Manzoki mmemkosa tena Simba Sport Club. Inakuwaje? Mlikuwa mnang'ang'ania tusubiri dirisha dogo lifike tumsajili, lakini tetesi za juu juu kwamba dau limeshindwa kupanda.
Yaani kwa upande wa usajili kweli Simba tuna njaa usajili, yani hilo halipingiki. Kwa sababu hata sasa hivi ameondoka nani yule Mugalu, ameondoka Kagere, lakini bado tunaona kuna yale mapengo. Ila swala la kusema tumeshindwa dau na nini, kwanza hakuna sehemu ambayo mimi rasmi niliona kama Simba wamewekewa dau fulani kwa ajili ya Manzoki. Ila kwa sababu usajili dirisha limefunguliwa usiku, ngoja nione ikifika mwisho dirisha limefungwa Manzoki hayupo, nitaamini kweli tulishindwa dau au tulishindwa labda mchezaji mwenyewe alishindwa kuamua kama aende timu gani. Lakini kwa njia tulioko nayo washambuliaji, sidhani kama yule Manzoki, mimi hata nikiambiwa sasa hivi tupitishiwe kama klabu imejishindwa, tupitishiwe, mimi naweza kushauri mashabiki tuchange, lakini pia nashindwa kuamini hicho unachoongea.
Ndio.
Kwa sababu gani? Simba ina udhamini mwingi sana, ina mwekezaji yule ameweka kiasi kile, kuna hela tumequalify kwenda makundi, haishindwi kumleta mchezaji.
Ndio. Ndio.
Itakuwa sasa sijui ni timu ya aina gani inayoshindwa kufanya usajili wakati ina haja ya kufanya usajili.
Sawa. Ujio wa Miquissone, kuna tetesi kwamba anaenda upande wa pili Dar es Salaam African, lakini nyie bado mkiwa mnamtaka. Hii inakaje? Je, mnadhani Miquissone atakuwa ni chaguo sahihi kwenu kurejea tena, ama mnasajili kwa sababu tu alikuwa upande wenu na mnataka kumrudisha?
Kwa swala la kwenda upande wa pili, wenzetu huwa wananunua furaha. Wananunua furaha kwa mfano kwa kikosi ambacho wanacho, japo ni cha wazee wazee cha kuungaunga, lakini sidhani kama wana haja ya kuwa na mchezaji kama yule au hata huyo Manzoki, labda watasema labda tumeshindwa sisi, wanamtaka wao. Maana ni kwamba kati ya Mayele na Manzoki mmoja akubali kukaa benchi, kwa sababu mfumo wa sasa hivi makocha wengi huwa wanatumia mshambuliaji mmoja, huwezi ukakaa nao wote. Ndio maana unakuta hata Heritier Makambo yuko pale anakaa benchi. Ila ukirudi kwa upande wa pili kuhusu Miquissone, mimi nahisi bado kuna haja, kwa sababu pale tuliondokewa na mtu anaitwa Bernard Morrison pamoja na mambo yake na nini, lakini uwanjani tunaona kuna kitu yuko nacho.
Ndio. Ndio.
Sijajua kilichomuondoa Simba maslahi, kwa sababu wachezaji mpira wa miguu ndio kazi yao. Ila Miquissone akija pale kwa hali ambayo naiona pale, labda tukampata na huyo Manzoki, kuna umuhimu fulani. Na pia sio hao tu, kuna mchezaji anaitwa Victor Adebayo pia naamini kama Simba watamleta pale, watakuwa na mbadala wa Chama, kwa sababu Chama sasa hivi tunaona akikosekana kwenye mechi, tunaongea tu ukweli, mpira ni mchezo wa uwazi, kwamba Chama akikosekana kwenye mechi kuna kitu tunakuta tumefeli.
Ndio. Mechi inapoa.
Ila swala la wao labda kama wanamtaka Miquissone ni sawa, kwa sababu tunajua wananunua furaha. Walifosi furaha, mwisho wa siku wakawa mabingwa, wameenda walishindwa hata kwenda pre-season, walipanga kwenda Morocco, ikaishia Avis Town kwenye nyumba za familia, hata kwenda hata Morogoro, kwamba nani likizo ya kujiandaa na msimu unaofuata ilifanyika kwenye nini? Ni vile vitu vya kufosi kwamba kuna kitu unafanya kwa kumkomoa, yani ufanye kwa mahitaji yako, unamkomoa fulani.
Ndio.
Na wachezaji hawa huenda kweli Miquissone akaenda Yanga, kwa sababu wachezaji wanacholenga nini? Wachezaji hawa sio mashabiki wa timu zetu. Hata Chama tunamuona ni kipenzi Fili, ni kipenzi au huyo Mayele ni kipenzi chao, lakini kuna muda akiona kuna sifuri zimezidi, yani atawakataa kwa sababu mpira ni kazi yake.
Tumalizie na NBC Premier League imerejea kwa raundi ya pili. Jana tumeona Coastal Union wamekubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya KMC, goli ambalo limefungwa na George Makanga kunako dakika ya 87. Hivi leo kuna Ruvu Shooting, kuna Mtibwa Sugar, kuna Kagera Sugar wanacheza, lakini kesho mtani wako anaanza na wewe ndio mwanzo ambao unaweza kumwangalia anakujaje. Nyie mnajipangaje katika raundi ya pili ya mzunguko huu wa NBC Premier League?
Katika raundi ya pili hii ni vita. Hii ni vita. Raundi ya pili mara zote inakuwaga ni vita. Hapa kuna vita kuu mbili. Kuna watu wanacheza kupata ubingwa, kuna watu wanacheza kuokoa kushuka daraja.
Ndio.
Sasa hii ni vita. Kwa mfano mechi ya mtani kwanza kesho na Polisi ni vita, lakini sasa ndio hivyo, kuna muda mpira wetu hauchezwi kiuhalisia, unakuta ni macho, lakini ni vita. Mechi haiwezi kuwa rahisi kwa sababu msimamo ulivyo, Polisi hana hali nzuri. Sasa hapa ndo tunakuja kama kweli waamuzi. Sasa tunarudi kwa upande wa maamuzi, kwa sababu sasa hivi kwa hali ilivyo Polisi sidhani kama hata kuna watu wale wa nani nani wanaweza kanani. Ila kwa upande wa waamuzi sasa ndo watakuja kuamua mechi iwe nzuri au iwe mbovu. Lakini kwa raundi ya pili hii nadhani ndo tutashuhudia uhondo wa NBC, kwa sababu sasa hivi ndo kila mtu sasa anaonyesha kile anachokihitaji kwenye ligi.
Ndio.
Wewe Yanga unahitaji ubingwa, wewe unahitaji kubaki kwenye nini? Kwenye ligi. Mechi yangu ya kesho kutwa na Geita.
Mechi za Simba hazijawahi kuwa rahisi kama unafuatilia. Mechi za Simba zote huwa ni ngumu kwa sababu kwanza tunakamiwa, alafu kingine huwa tunacheza mpira wetu ule wa halali, kutaka kuonyesha mpira kwamba mpira unachezwaje, lakini sasa kuna muda wale unaocheza nao sijui, kuna muda kuna matukio yanatokea, ndio maana ukuta hata majeruhi wengi wanatokana kwenye hizi mechi za kawaida. Viwanja tulikuwa tunalalamikia viwanja msimu uliopita, lakini msimu huu pichi zinaruhusu, boli linatembea, lakini kuna matukio ya rafu mabaya.
Ndio.
Mimi kwa upande wa waamuzi kwenye mechi zangu siwezi kulalamika, kwa sababu kuna matukio unaona kabisa haya tufanye hili la kibinadamu, lakini kukamiwa ndo kitu ambacho kinamfanya Simba mechi zake hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo ukiniambia mechi ya Geita siwezi kukuambia ni rahisi, ila pia siwezi kukuambia ni ngumu.
Mbali na kukamiwa, mbali na hayo yote, tuweze kumalizia hapa. Je, mnadhani mnaweza kutetea mkachukua ubingwa wa msimu huu?
Linawezekana kwa sababu sasa hivi gepu ni pointi 4. Gepu ni pointi 4 ambayo tunahesabu ni mechi moja ambayo na nikikutana naye ni mechi moja apoteze, alafu nikikutana naye nimfunge.
Na draw moja.
Inawezekana. Na hata pale kipindi ilikuwa gepu ni pointi 7, ilikuwa pia inawezekana, lakini kwa sasa hivi nikakwambia inawezekana kwa sababu gani? Sasa hivi ndio ile naambiwa kila mtu ashinde nini? Mechi zake. Ndio hicho ninachokuambia, mechi ni ngumu. Ikitokea labda kuna makando kando, sasa ndo ile asili tu kwamba ligi ishakuwa hivi, lakini na uwezo wa kuwa bingwa kama nikikusudia vizuri. Lakini kukusudia kwangu vipi? Ili dirisha lilofunguliwa hili niboreshe kikosi.
Shukrani, niweze kukushukuru, lakini pia mtazamaji wa RF Sport tumeweza kuyatazama yale yote ambayo tumekuandalia. Tumeanzia kwenye matukio makubwa ambayo yamejiri katika msimu huu, tukaja kwenye zile unbeaten, lakini tukaja kwenye tetesi za usajili, tukaja kwenye ligi yenyewe. Naamini kupitia haya yote umeweza kutizama na kuona kile ambacho NBC Premier League imeendelea. Mimi langu jina ni Tina mwana wa Safi Sports Lady. Nyuma ya kamera ni Martin Sengenge. Endelea kufuatilia RF Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho unakiona hapa.